Ndio hii.
Daktari amefanya ukuje ulete, eh?
Ndio hizi.
Hebu leta nione.
Ah ah.
Sinaona tu.
Wachana nayo, si mimi ni bibi yako.
Wacha nione, nikishaona alafu utampea daktari.
Ah ah.
Eh? Eh? Ukishaona, nikishaona utampea daktari.
Hapana.
Eh?
Mimi nataka hata tukipea huyu daktari hizi document ni ile tu kumfurahisha. Wewe uniambie Mary, nimekusamehe, nimekusamehe, bado utaendelea kukaa wapi?
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hii boma. Hiyo tu kitu ndio nataka utamke. Ukitamka ni hivyo.
Niseme hivyo. Unataka niseme hivyo?
Unajua mimi naweza kanyaga hii kiti yake na nipige nduru huku kuote wewe.
Ngoja
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Ni daktari, kabla nipeane hizi document, unipe time kwanza nizungumze na mzee wangu.
Mbona
mimi sitaki kuongea na Mary daktari. Eh, sitaki kuongea na Mary. Eh.
Juu already mambo na ambayo nataka kukuambia ni mambo yenye nimeshayaona.
Mm.
Nitakuruhusu we uende uongee na yeye na usiogope, hakuna jambo na ambayo atakufanyia.
Mm. Mm.
Juu mi nikikwambia fanya kitu na kuanga nikiwa sure kwamba hakuna kitu itakufanyikia. Ukuwe karibu na mimi, ukuwe hata mbali na mimi, hata ukuwe Kisumu ama wapi ama wapi,
Mm. Mm.
hiyo haizuilii chochote.
Kwa hivyo nikiongea na yeye hakuna shida.
Haina tatizo, usiogope juu mambo yenye na ambayo nataka kukuambia already nayaona.
Na mi Mm. Okay. Sawa sawa. So sasa niende niongee na yeye. Na
Unaweza songa tu pale na kiti mwende mkae hapo, usikize wenye atakuambia, ndiposa tuendelee kutoka hapo, asione ni kama nimemnyima hiyo chance.
Mm. Mm. Mm.
Enda tu ongee na yeye, bora usimuogope, hakuna kitu mbaya yenye itakufanyikia.
Unajua daktari, mimi naogopa huyu mama.
Usiogope.
Usiogope kwa sababu daktari ameshakupa kinga, na wakati uko na kinga, hata akuwe amekupangia nini na nini, hakuna kitu kitakufanyikia.
Mm. Mm.
Hiyo niko na uhakika nayo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimefanya na kazi na daktari na nimeona sana akilinda watu na akiwakinga.
Mm. Mm.
Kwa hivyo usiwe na shaka na hilo ama wasiwasi.
Mm.
Yes.
Hey, unajua mimi daktari tangu huyu mama aanze kunisumbua mpaka saa hii bado ananisumbua hapa. Hmm?
Lakini
Hatujafika kwa boma
Lazima tupewe time.
saa hii usione ati kama yale mateso utapatana nayo.
bado. Hmm?
No, niko hapa, nimekuambia kila kitu chote kitakuwa sawa.
Hmm.
Chako ni kumsikiza wenye anataka kukuambia.
Vile umesema siwezi kataa. Wacha nisikie. Wewe uniambie kitu nataka kuniambia.
Jihadhari sana ukiongea na huyu.
Hmm? Huyu Mary.
Jihadhari sana.
Si ati ajiadhari, twende mzee.
Hmm?
Jihadhari sana.
Yeah.
Wacha niweze kuwekea ama mimi niwafuate, nitawafuata Mary.
Hmm?
Ah ah, hiyo ni yetu na mzee.
Kwa hivyo hata mimi nisikufuate.
Ah ah.
Hai, hai, hai.
Na Mary
Huh?
Jihadhari sana.
Huh?
ananichukianga.
Eh. Unajua sasa hii maneno nataka wacha nisikie vile anataka kusema.
Twende.
Huh? Na unanisukuma. Unanisukuma.
Ah ah, pole twende.
Jihadhari.
Bwana unataka kunifanya nini? Nitakuitia daktari. Hmm?
Sasa unapeleka kiti kwa kichwa mwingine na
Hmm?
Sasa ndoki nipite.
Hmm?
Sasa wewe mzee wangu, wachana na mambo ya daktari wewe.
Nitakuitia daktari juu wewe sasa wewe. Hapana, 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 hapana.
Kwa nini?
Daktari amefanya nini? Nimejua mahali penye watoto zangu wako. Na nimejua mahali penye iliziko watoto wangu.
Unajua kabla nikupee hizi document. Eh,
Huh? Sasa wewe unataka niwachie daktari kwa nini?
unajua huyu brother yako juu amekuudhi sana, huyu itabidi tumuue.
Huh? Hapana.
Eh, huyu lazima tumuue.
Hapana. Huh? Hapana.
We unaonaje?
Hapana. Hatuwezi kuwa ndugu yangu.
Ehe.
Hmm? Hatuwezi kuwa ndugu yangu. Hmm?
Na sasa we unaniitisha document na njia gani na mimi ni bibi yako?
Ndio nataka nikae na documents. Wewe hata kama umebaki na nyumba ni sio mbaya, lakini documents nataka nikae nayo.
Ah, ah, sasa kukupea document ni kumaanisha si uko kwa boma yako.
Hmm? Hmm? Hapana. Hapana. Wewe nipe tu documents. Ukishapea documents.
Ah, ah, wachana na hiyo maneno ya document.
Hmm?
Kosa ni kurudia.
Hapana.
Wewe kumbuka vizuri, mimi ni bibi yako.
Hmm?
Wewe umesahau?
Ulikuwa bibi yangu, lakini sasa vitendo ambao umetenda.
Ah, kosa ni kurudia.
Vitendo
Watoto hata tutapata wengine.
ambao umetenda ndio sasa mimi nimeogopa.
Wachana na watu. Sasa huyu daktari amekuja akatupata na wewe. Wacha kwanza, daktari anaingilia kwa ndoa yetu.
Daktari amefanya daktari, hebu angalia, ulikuwa umeuza watoto, si ndio?
Hebu kumbuka vile tumetoka mbali wewe. Hiyo kosa ni kurudia, hiyo sahau.
Siwezi sahau. Si uliuza watoto?
Mtu anafaa kusamehe mtu mara ngapi?
Wewe sema ndio, uliuza watoto.
Unaendaga, si unaendaga kanisa?
Wewe niambie tu.
Ah, nijibu mzee wangu, si unaendaga kanisa?
Kanisa hiyo mimi naenda.
Unafaa kusamehea mtu mara ngapi?
Lakini wacha hiyo.
Saba mara sa?
Utaweza ua mtu alafu fufue mara 7?
Nakuuliza si mara 7.
Eh.
7 mara 70.
Utaweza ua alafu fufue mara 70?
Hiyo wachana nayo. Kosa ni kurudia.
We fanya hivyo. Sikia mimi.
Sijui mara mara document.
Utaweza ua watoto?
Yaani wanaingilia ndoa yetu.
Hapana. Ndoa yetu wanaingilia juu ya wewe.
Kosa ni kurudia mzee wangu.
Juu ya wewe.
Wachana na hiyo maneno yote. Sasa mara documents.
Wewe na Jacob, wewe na Jacob ndio umeleta hii maneno.
Hata kama nitakupea hizi document, furahisha tu huyu daktari. Lakini bado tukue na wewe.
Hapana. Hapana.
Huyu brother yako na yeye itabidi tumuue.
Kwa nini tunataka, kwa nini tuwe brother yangu?
Sasa kama tulifanya hiyo makosa.
Makosa mlifanya na yeye, si ndio?
Na huyo ni shetani, huyo kwanza shetani ashindwe sana.
Si mlala na yeye. Si alikuwa rafiki yako?
Kosa ni kurudia. Kosa ni kurudia.
Si alikuwa rafiki yako?
Kosa ni kurudia. Wewe si unaendaga kanisa?
Haya.
Si unajua hivyo mzee wangu, wewe ni mtu wa kanisa.
Haya. Ngoja. Haya.
Unafaa kusamehe mtu mara ngapi?
Wewe unasema hutaki daktari. Na daktari amefanya tufanye nini? Ndio amefanya tupate watoto.
Wewe usikubali mtu aingilie kwa ndoa yetu wewe.
Mtu kama huyu
Wewe kumbuka mimi ni mama ya watoto wako.
Hapana.
Mimi hata kama utaoa bibi wa pili, aki sitakuuliza. Kama hutaki kabisa kuniona, wacha kuniitisha hizi document. Hata nikipea daktari bado wewe utanirudishi. Wewe ukumbuke mimi ni mama ya watoto wako.
Wewe documents
Na ukumbuke hao watoto wawili hao wamebaki, kijana na msichana, hao ni watoto tumezaa na wewe.
hizo document uko nayo?
Niko nayo. Hata si daktari amefanya nikuje nayo.
Hebu nione.
Nimeficha. Si daktari amefanya, ndio hizi, lakini kwa saa hii si yeye, si yeye.
Leta. Mimi najua tu daktari amefanya mkuje nayo. Mimi najua tu daktari.
Wewe wacha kukubali mtu aingilie ndoa yetu.
Mimi najua tu daktari amefanya ukuje ulete.
Si ndio hii? Ndio hizi?
Hebu leta nione. Sinaona tu.
Wachana nayo. Si mimi ni bibi yako.
Wacha nione, nikishaona alafu utampea daktari. Ukishaona, nikishaona utampea daktari.
Hapana.
Mbona daktari amefanya?
Wewe wacha kuweka daktari mbele sana.
Mimi najua tu maombi ya daktari nimefanya umeleta hizo vitu.
Unajua huyu brother yako huyu, hata nimestuka kusikia hata kumbe si brother yako.
Hiyo si brother yangu real, lakini ni brother yangu.
Lakini si umejua saa hii, si hata mimi nimejua.
Mimi nilisikia kitambo lakini sikufanya nini? Sikuchukulia manani.
Na sasa huyo kama si brother yako, si tumuue.
Na hapana, hatuwezi kumuua.
Wacha tumuue. Kama unasema unamuona unasikia vibaya, ndio hii kitu ikutoke kwa akili.
Hapana, hapana, hapana.
Huyu mtu tukimuua ako bado na pesa mingi kwa bank, takuwa matajiri.
Sitaki. Mimi sitaki ndugu yangu awawe. Sitaki.
Na si umsamehe basi na mimi unisamehe. Kosa ni kurudia mzee wangu.
Hapana, hapana. Mimi siwezi kusamea wewe na nani na nani na
Kwa nini na mimi sasa utanipeleka wapi? Sasa mimi ni bibi yako, utanipeleka wapi?
Sasa ndio nitapeleka wewe wapi?
Nisamehe tu. Wewe nimekuambia kama hutaki kuniona, oa bibi mwingine na sitakuuliza.
Hapana. Mimi siwezi kukusamea.
Utakuwa ukilala kwa hiyo boma, hiyo boma ikue yenu na mimi nikae tu na mali yangu.
Hapana. Nini, yani nilikuambia saa ile. Saa ile nilikuambiaje? Si nilikwambia nikikuoa, nikioa bibi ingine utaua.
Siwezi ua.
Hiyo
Mimi nimekupea ruhusa mzee wangu.
damu imekuacha kweli?
Huyo shetani ashindwe. Hiyo hata unafaa kuniekelea mkono mzee wangu uniombee. Hizo ni mashetani.
Hapana, hapana, hapana.
Niekelee tu mkono.
Hiyo damu, ngoja, ngoja, hiyo damu.
Si unaendaga kanisa. Hebu kwanza nipige magoti uniombee wewe.
Hapana, hapana.
Turudishe lafu yetu ya kitambo.
Wewe daktari ndiye atakuombea. Daktari atakuombea.
Wachana na mambo ya daktari.
Daktari kama ngoja, kama daktari amekuombea, daktari akisema
Utanisamee? Si hivyo utanisamee? Mimi naona hii maneno yote iishe, tukosa ni kurudia.
mimi daktari akisema
Na kama nimekuudhi sana, kuliko nitoke kwa boma yako niende.
Daktari akisema mimi, unaona mi tangu nikuje
Si wewe bibi mwingine, mimi nimekubali tukae bibi wawili. Mimi nimekubali hii mali ikuwe yangu. Sasa wewe si umesema sijui, oh, unasikia wakikwambia sijui rudi ng'ambo, sijui wewe ukirudi huko tafuta pesa ingine ujengee bibi wa pili. Wewe oa.
Hapana, hapana, sitaki kuoa.
Mimi nimekukubalisha kuoa tena.
Sitaki kuoa.
Kama hutaki kuoa si ukae na mimi unisamehe. Kosa ni kurudia. Mtu anafaa kusamehewa mara ngapi?
Wewe daktari akisema, unajua mimi nafuata mambo ya daktari.
Sasa wewe unafuata daktari ama mimi?
Haya.
Daktari si amekuja tu akatupata na wewe.
Haya, ngoja, simuona saa hii. Simuona tuko hapa Lang'ata.
Mimi na daktari ni nani wa maana?
Simuona tuko Lang'ata. Si bado tuko hapa.
Hata kama tuko Lang'ata haina shida.
Na hatujaenda kwa boma. Kama hapa ndio unanidanganya, je, tukifika kwa boma?
Sasa nakudanganyaje mzee wangu?
No? So,
Hebu niambie nakudanganya aje?
unasema nikupende nikurudishe kwa boma. Nikurudishaje kwa boma?
Na mimi nimekuambia kosa ni kurudia. Hiyo ni mashetani, hata inafaa ishindwe. Hiyo ishindwe sana.
Hapana.
Hebu niekelee mkono.
Hapana, hapana, hapana. Nimekuambia daktari atafanya nini? Daktari
Atasema kwa nini aingilie? Alikuwa hapo tukioana.
Haya. Kwa nini?
Daktari alikuwa hapo.
Hapana.
Unajua mzee wangu, mimi hawa watoto siwezi acha.
Na watoto ulipeleka watoto wapi?
Mimi nakuachia watoto kwa nini? Hata hawa wenye wanasema ni wazazi wako, kumbe hata si wazazi wako, na waachia watoto na njia gani?
Wamenilinda.
Lakini mimi naweza acha watoto na njia gani?
Umejua wamenilinda ndio nikakaa mkubwa.
Hata hawafai kukuambia ati niende.
Ngoja, hawa wamenilinda ndio nikakaa mkubwa ndio nikakupata.
Na sasa wewe ati mara oh, daktari akuambie, si daktari anafaa kukuambia.
Hapana, hapana.
Sawa, hizi document hata kama nitapea daktari ni ile tu kumfurahisha.
We.
Wewe uko ukijua bado hujanichukia.
Mimi si umekataa kunipea nione.
Alafu mzee wangu, si unanipenda, kuna kitu kingine nataka uniokoe nayo.
Nini?
Utaniokoa?
Na nini?
Si unanipenda?
Sema tu nisikie ni nini.
Unajua mamangu nimemfungia mahali pengine pabaya sana.
Mamako.
Kuna vile mganga aliniconfuse. Sasa mamangu nimemfungia tu mahali anateseka, akuli, akunywi. Si ujaribu tu vile utaongea, si uko na roho ya utu. Ujaribu tu vile utaongea tu na hebu nisikie kwanza. Ujaribu tu vile utaongea na huyu daktari aniokolee mama yangu. Huyu mganga ameniconfuse kabisa.
Sasa saa hii sasa unaamini
Mamangu saa hii tu tumemfungia tu mahali kwa nyumba ingine hata akuli.
sasa saa hii umeamini daktari yangu sasa. Saa hii umeamini daktari yangu, si ndio? Na saa ile ilikuwa hutaki.
Lakini hata kama namwamini, hata nikimpea hizi document, we bado ukuwe ukijua we uniachi. Hao wazazi wako hata wakikwambia sijui meli, sijui meli, we ukumbuke mimi ni mama ya watoto wako.
Wewe ni mama watoto, lakini hao watoto walikuwa wapi?
Lakini usikubali tu nishike barabara niende. Sasa mnanifukuza saa ile nishazeeka.
Yaani watoto walikuwa wapi?
Saa ile nishazeeka, we ulinioa nikiwa msichana mdogo, hata we unajua ulinioa nikiwa msichana mdogo.
Ulikuwa mdogo na ulikuwa mtoto,
Mimi nimezeekea kwako tena naenda wapi?
ulikuwa msichana mzuri ndio, lakini sasa tabia yako.
Sasa unataka kusema kwa hii Kenya mimi ndio wa kwanza kuua?
Tabia yako ndio sasa imefanya makosa.
Si hivyo, kwa hii Kenya mimi ndio wa kwanza kuua.
Alafu unachukua Jacob inakaa bwana yako kama mimi siko.
Sasa huyo Jacob huyo hata ndio alinipeleka kwa waganga, na ndio unaona njia mzuri tuue Jacob.
Jacob atui.
Tutafanya nini? Unajua unataka ukiona Jacob unakumbuka zile matendo tulifanya.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa we unaonaje? Juu mimi nataka unisamee.
Daktari akisema. Ne.
Wacha kusema daktari.
Daktari akisema,
Daktari wewe si ulimjua tukua tumeoana?
Daktari akisema nitakusamee. Na siposema siwezi.
Mimi nataka huyu daktari, wewe hata kama nitampea hizi document juu atasema nikupe. Wewe nitampea, lakini uko ukijua bado tuko pamoja, mali ni yangu. Unasikia?
Mali mimi bora tu nipate hiyo documents.
Ndakuwa nikifurahisha daktari.
Nikishapata documents, wewe utakaa tu na mali kwa picha.
Sasa mimi naweza kupea document na njia gani? Mimi nataka tuongee maneno saa hii. Na ndio umeona nimeambia daktari tupee time.
Bana.
Naweza peana document aje sijui niko wapi? Lazima uniambie vile unataka. Siwezi peana document ovyo ovyo kama mwenda wazimu.
Ndio
Kwani mumekesi aje na hawa wazazi wako?
umeona saa hii? Saa hii naomba tu unipe hiyo documents, nikishaona ni kweli. Alafu sasa hata ukipea daktari,
Ukishaona ni ukweli aje?
ngoja, si umesema unataka kupea daktari documents, ndio?
Sasa kwanza hebu niambie msimamo wako. Na unatajataja daktari.
Si ndio macho yangu? Daktari ni macho yangu.
Kwa hivyo mimi na daktari nani wa maana
Maana sana daktari.
kuliliko?
Yeah?
Daktari ulimjua tukue wewe umesahau mimi.
Daktari ni maana sana.
Daktari ndiye mama ya watoto wako ama ni mimi?
Daktari ni maana sana kwa maisha yangu, yani kwa maisha. Kwa maisha.
Siwezi kupea hizi document kama sijui vile kunaenda.
Kwa maisha yangu. Yani daktari amekaa kama Mungu. Yani daktari, ngoja, yani daktari amefanya ukuje na documents.
Huyo hata si yeye amefanya nikuje na document. Si daktari.
Daktari saa hii ametupeleka tu pale. Pale penye mlizika watoto.
Huyo ni shetani tu aliniingia. Watoto nitakuzalia wengine.
Hapana.
Nitakuzalia wengine wanne.
Utazaa lakini utaroga tena.
Siwezi rudia.
Wewe utarudia.
Nimesema kosa ni kurudia. Wewe umesahau vile tumetoka mbali wewe.
Tumetoka mbali lakini kwa hiyo muda kidogo hii, kwa mimi miaka 6 yenye nimekuwa nje, nimepata shida sana.
Kwa nini?
Nimepata shida sana kurudi Kenya, nimepata
Huyo ni shetani tu ameniingia, lakini kwa saa hii huyo shetani amenitoka. Hiyo makosa hutawahi nishika nayo tena.
Aya, hebu angalia sasa baba yako jana baba yako alikufa. Saa hii sasa umekaa kama wewe, umekaa kama mimi.
Hebu niambie, utaongea na huyo daktari? Kuna swali hujanijibu. Nataka uongee na huyo daktari aokoe mama yangu.
Daktari.
Mama yangu ako hali mahututi.
Daktari nitaenda kuongea na yeye.
Juu ya huyo mganga tu. Huyo mganga aliniconfuse.
Nitaenda kuongea na yeye akusaidie juu mimi sitaki.
Atanisaidia mama yangu atoke kwa hiyo hali.
Atakusaidia.
Mamangu ako kwa hali mbaya. Sasa unaona babangu ndio huyo, niliconfusiwa na mganga, babangu akakufa, nimebakishwa huyu sasa mama yangu na yeye ako hali mbaya.
Atatoka.
Juu ya mganga tu tumemfungia tu mahali na ako hali mbaya sana. Sasa nakuomba tukienda kwa huyu daktari umuelezee aokoe huyu mama yangu.
Akwe mama yako. Hiyo yes, naenda kumwambia yeye, lakini na sababu.
Sababu aje?
Na sababu.
Sababu gani?
Wewe hii mambo ya ugonjwa ya nini ya mama yako imetoka wapi?
Si kwa mganga tu.
Kwa mganga. Hiyo mganga nani leta, si ni wewe?
Nililetewa na huyo brother yako.
Wewe ndio umeleta hiyo nini?
Sijui sasa hii kumesemekana ni step brother ama kumesemekana ni nani? Hiyo boma yako yenu hata ni ya wakora hiyo.
Si wakora.
Kumbe huyu baba huyu anakulaga tu mali yako hata si.
Hapana. Umeona kitu ilitendeka jana? Baba yako akikufa.
Ama wewe ufanye
wewe, hiyo ndio inaonyesha kwamba
uwadanganye mimi naenda. Sawa. Wewe uambie mimi naenda unitaki, lakini bado nitakuwa kwa hiyo juu hawatakuwa na usiwe unawakubalisha wakuje huko.
Nidanganye nani?
Si udanganye hawa wanajifanya wazazi wako, kumbe hata si wazazi wako, ni wakora wakora tu.
Hapana.
Mara sijui mama yako hata nimestuka.
Hao ndio wamenilinda.
Na ni ukweli kweli.
Mpaka nikakaa mkubwa ndio nikakupata. Wewe ukikuja kwa boma ulipata hao.
Hata mimi najua wako.
naita mama Alafu tukabai shamba, tukajenga, ukabai nyumba nyingine.
Sasa wewe unaonelea aje? Unaonelea aje?
Na
juu nimekuita hapa tuongee, nikipeana hizi document kutakuwa aje?
Mimi ukipeana document ndio vile daktari atasema, hiyo ndio tutafanya.
Mimi nataka tuongee hapa, tuko na wewe, hakuna mtu mwingine. Si tuko na wewe mzee wangu.
Documents na nimeona umebeba. Na juu ya daktari nimefanya aliomba.
Anafaa kukuamulia. Daktari aliomba. Kuniambia mimi nataka hizi document hata kama nitapea daktari ni ile tu kumfurahisha.
Daktari
wewe uko ukijua tuko kimoja na wewe, sawa?
Daktari aliomba mpaka Mungu akasikia.
Kwa hivyo sasa unataka kunifukuza ama?
Siwezi kufukuza sasa kama daktari hajakusema.
Wacha kuingiza daktari kwa ndoa yetu wewe.
Siwezi. Juu sijui unajuanga fisi.
Basi hizi document sitakupatia.
Unajuanga fisi?
Kama unasema ati nikipeana hizi document daktari, wewe ndio unafaa uniambie, ama nitaconvince you daktari nimpe tu afurahi.
Wewe kitu
na wazazi wako wafurahie, lakini si tukue kimoja.
Kitu umesema vizuri, niongee na daktari aende angalie mama yako.
Hiyo iko kando na mambo ya hii ndoa yetu.
Amuombe, lakini ataenda kumuombea na atapona. Mimi najua imani ya daktari.
Kwa hivyo sasa unataka aje baba ya watoto wangu? Nataka tu nishike jia tu niende tu nikahangaike.
Sio kuhangaika.
Yaani nikahangaike tu.
Ngoja, si kuhangaika, hata si kuenda.
Kwa hivyo sitaenda.
Daktari akisema.
Nimesema hata daktari akisema wewe unafaa ukatae.
Mimi nitaweza sema tu Mary bibi Kaa kwa boma.
Kwani daktari ndio anakuamulia?
Daktari akisema.
Kwani daktari
na akisema tu fukuza yeye.
Unajua naweza enda kuzichoma.
Kwa nini?
Ama nilalue. Kama hutaki nilalue basi nikubali. Wewe unafaa kuniambia wewe ni bibi yangu hivyo. Wacha kukubali watu wengine waingilie kwa boma yetu.
Wewe ulikuwa bibi yangu, lakini sasa baada ya kuwa watoto sasa ikakuwa nini?
Nimesema aje? Watoto tutaongezea wengine.
Umesema niseme aje?
Wewe ambia hata nikipea daktari hizi document, wewe ukiwa ukijua tuko kimoja. Hata wazazi wako usiwaonyeshe ati narudi, lakini uko ukijua
Sasa hao wazazi wangu ni mdanganye.
Si ndio? Kwani mzazi wako na mimi ni nani wa maana? Kumbe hata si mzazi wako.
Hapana, hapana. Wewe ulikuwa mtu wa maana kama watoto wangu walikuwa. Ulikuwa mtu wa maana sana.
Na sasa una expect ati mimi nitoke niende nikuacha na hao watoto wawili? Unajua kama naweza enda hata siwezi kupea hizi document na hao watoto unaweza nipea. Hapo hakuna mtoto amefikisha 18 years.
Hakuna. Niwache kwa nini niende na watoto? Unajua kwa nini niende na watoto? Si wewe uliuza hao.
Watoto tutaongezea wengine.
Kama kuna daktari,
na unaweka daktari, kwani daktari ni Mungu wako?
Kama hakuna daktari, si watoto wange nini? Wangekufa huko.
Sasa umesema nipeane document kama sijui Nakuuliza, mimi naweza toa tu document kama mwenda wazimu ati nipeane na sijui vile mmenipangia.
vile. Ulisikia vile wale walisema? Ulisikia vile walisema? Vile
walisema wachana na wao, si tuko na wewe hapa.
Ati mganga alisema watoto wasikule, watoto
Hiyo ni mashetani tu.
wasioge.
Sasa hiyo ni mashetani tu ilikuwa imetuingia. Huyo brother yako ndio alinipeleka huyo, sijui step brother, sijui oh. Yaani ile kierere iko kwa hii boma yenu.
Hapana.
Mara ati sijui Mary, sijui shika je, niende wapi?
Hiyo
wewe kama ukijua mimi ni bibi yako.
Unajua lazima mtu akikasirika.
Sasa umenisamee.
lazima Siwezi kusamee mpaka daktari aseme.
Document siwezi kupatia.
Mpaka daktari aseme.
Document nayo siwezi.
Daktari akishasema tu, wacha nikuambie, daktari ndio Mungu yangu.
Wacha kuweka daktari mbele wewe.
Akisema tu, akisema tu Gideon, Gideon, chukua Mary, nitachukua Mary na roho ngapi?
Oh, huyo ndio Mungu wako unaabudu? Unaabudu daktari? Unaabudu daktari?
Roho mbili. Na akisema tu
Daktari amesema wewe ndio utaamua. Wacha kusema ati oh, daktari amesema wewe ndio utaamua.
Si unajua
Si daktari hawezi kuamulia ati mambo ya bibi sijui mambo ya nini. Kwani wewe shida yako ni nini wewe?
kwa nini naogopa? Mimi naogopa wewe kwa nini?
Daktari amekuambia hata kuamulia.
Juu
Kwani wewe unataka daktari akuamulie?
wewe ngoja, juu wakati nilitoka ng'ambo kufika kwa boma, wewe na ndugu yangu mnaniingiza kwa boma, mnaniingiza kwa nyumba na nguvu, mnataka kuniua.
Hiyo sahau, hiyo sahau.
Ha? Sasa kama mnataka kuniua na daktari amesema pana, usiingie hapo mpaka atakaze hiyo nyumba. Ha? Si niliingia kama daktari amesha takaza hiyo nyumba. Ha? Na ndugu yangu mko naye. Ndugu yangu unampea ndugu yangu support. Kwa nini? Ha?
Nimekuambia sahau.
Sio sahau. Wewe mtu akisema enda pale uwawe, utaenda? Saa hii.
Sasa unataka kusema hiyo masaa yote tumeharibu hapa Lang'ata, utanisamehe?
Nimesema daktari akisema.
Kwani daktari amekwambia wewe ndio utaamua? Wacha kuingiza daktari kwa ndoa yetu.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini? Na nimekushaomba msamaha.
Mimi naogopa.
Hiyo huwezi niona nayo tena.
Ninaogopa juu wewe na ndugu yangu nyinyi mko pamoja.
Ati ndugu yako, huyu ni ndugu yako.
Wewe na ndugu yangu.
Wewe hata huwezi jua ama bado unadanganywa ama wewe ni wa kuokotwa. Hata si hivyo ameongea
Hata kama nimeokotwa, lakini hao ndio guardian yangu. Hao ndio wameniguard mpaka leo hii.
Sasa wewe unasikia daktari ama mimi?
Umenipata? Sasa daktari akisema chukua Mary,
Na akisema ati usichukue Mary, na akisema
Yenye atasema.
basi siwezi kupea document. Hiyo nayo siwezi kupea, mimi si mjinga.
Yenye atasema. Akisema tu
Tena napeana document. Document unataka za? Unataka za nini?
Si ni vitu zangu.
Kwa nini na mimi ni bibi yako?
Si ni mali yangu.
Kwani mimi siwezi kaa nayo? Si mimi ni bibi yako?
So mali yangu, mali yangu.
Mimi nimekuambia vizuri uoe bibi mwingine. Si nimekupea ruhusa ukitaka kuoa uoe.
Uwe.
Wewe unasema mimi Mary nikikuona sijui nasikia, nao wazazi wako wanasema hapana, huwezi kaa na huyu bibi. Na juu sasa wewe utakuwa ukitokea kazi na unapikia watoto. Oa bibi awe anapikia basi hao watoto. Mimi nitaenda kukaa kwa hiyo boma peke yangu.
Unataka kuua hiyo bibi?
Nimuue kwa nini?
Unataka kutoa kafara?
Umejuaje naweza muua? Umemleta nikataka kumuua.
Wewe au wa mganga amesema tulale na ndugu yako wa mganga
Hiyo achana nayo wewe, na hiyo inakuchafua roho. Hiyo inakuchafua roho.
hiyo nikwambie nikikumbuka hiyo kitu mimi inaniingilia kwa moyo sana, ha? Kwa roho yangu sana, ha? Hata wewe utafeel aje? Utafeel aje? Nilete tu msichana kwa hiyo boma na wewe huko na watoto, ha?
Sasa hawa wazazi wako hata ni kama hawakupendi.
Ha?
Juu kama ni wazazi wanakupenda wangekwambia usamehe bibia.
Ha? Hakuna, hakuna. Juu pesa na kutumia unakula peke yako na nani na wazazi wako.
Sasa nakwambia
Hawapati hata shilingi, hawapati hata simoni.
hiyo mambo achana nayo, acha tuanze life ingine upya.
Ha?
Acha tuanze life ingine upya.
Sasa life nyingine upya, tuanze upya.
Nataka kuna kitu nataka unijibu.
Haya, waacha tuanze upya, watoto niende naye kwanza, alafu tuanze maisha upya.
Na basi document siwezi peana.
Ha? Watoto mimi naenda naye, alafu tunaanza maisha upya.
Document siwezi peana. Hiyo nayo hapana, hiyo nayo siwezi kubali.
Ha?
Kama hujasema umenisamehe, document siwezi kupatia.
Ha?
Naweza kupatia document na njia gani?
Hapana, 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 hapana. Documents utanipea tu ukipenda, lakini kama hutaki kunipea mimi najua tu, but utapea daktari.
Mimi si mjinga. Hiyo siwezi kupea. Nikipea daktari pengine uniambie Alice, nani Mary, hata ukipea daktari bado nitakusamehe, lakini siwezi pea huyo daktari kama hujaniambia ati utanisamehe.
Hmm? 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 Sitaki kukudanganya ati nitakusamee na daktari aseme usichukue Mary.
Sawa, fanya, enda uambie wazazi wako nimekataa na document basi.
Hmm?
Enda uambie, si ndio?
Umekataa? Umekataa document? Aya, mimi nitaambia tu daktari.
Kama unisamehe
Nitaambia daktari mzuri. Kabla sijatoka hapa Lang'ata. Kabla sijatoka hapa niende kwa boma.
Sasa wewe itabidi tu mwambie juu kama mimi nakuomba msamaha na usikii, kwani mimi ni mjinga nipeane document?
Hata mimi pia nakuomba msamaha lakini usikii.
Mimi siwezi kupatia niende tu na barabara hivi kama mwenda wazimu.
Hakuna.
Siwezi. Mimi nataka niende na hizi document na watoto wao wangu wawili wawili.
Mimi hakuna, hakuna.
Wewe na wewe enda uoe.
Yaani wewe watoto ulikuwa naye. Watoto ngapi? 5.
Ona uchukue watoto wawili, mimi nibaki ona, uchukue document na tena uchukue watoto.
Tatu umetoa ha?
Mimi nipotelee tu hivyo. Wewe mimi si mjinga.
Hapana. Si ya kwanza uliuza?
Ya kwanza umeuza watoto.
Wachana hiyo mambo wewe.
Ya pili si umeua.
Sasa hiyo ni mambo gani?
Umeua watoto tatu, si ndio? Eh? Sasa wewe baya.
Watoto nitakuzalia tu wengine watatu. Hiyo isikujalishe.
Mimi nataka documents na watoto. Wewe utabaki na nini? Na watoto ambao ulizika.
Na mi alafu niende wapi?
Yeah? Huko Lang'ata.
Wapi? Nikakae Lang'ata aje? Nikae huku Lang'ata?
Na watoto.
Uliacha huku Lang'ata kwa makaburi?
Enda tu pale pale. Umeona pale ndio pale pale. Pale tumetoka hapo.
Haila.
Pale tumetoka hapo.
Hiyo nayo.
Ukae huko ulinde, ukae na ulinde hizi ng'ombe. Si ng'ombe ndio hizi ya kaburi. Si ulikuwa unataka mali?
Sasa document nayo siwezi kupea.
Ulikuwa unataka mali.
Sawa.
Mali ndio hizo.
Siwezi kuachia watoto wangu wawili. Si nimesikia mkidiscuss hivyo na hiyo familia yenu, wa familia yenu wajinga. Hao ni familia wajinga sana.
Hiyo sio wajinga.
Ati yo mara uache hao watoto sijui tutalea. Hata wasichana wenyewe hao mwingine hata amezeekea hapo. Huyo ni mtu wa kuniambia ati oh sijui acha watoto.
Ule msichana nyinyi ndio mlifunga.
We.
Mlifunga huyo msichana.
Nika
Tangu daktari akuje amemwombea.
wewe mzee wangu wewe, sijakuwa mjinga hivyo.
Naona saa hii anaongea na Hapana, hapana.
Ati oh sijui nipatie document. Ona watoto ati ubaki nao. Kwani mnanitakia aje?
Wewe unatakia tu wema tu. Uzuri tu, hakuna shida. Ha? Hakuna shida na utakaa tu mzuri. Ha?
Mimi si mjinga.
Ukishaleta tu document utakaa mzuri, sioni shida. Umesikia?
Sasa unanisamea ama unisamei?
Ha? Ndio nimekuambia vizuri, kama tumeenda pale tuongee na daktari, daktari atupe ukweli na atupe mwelekeo.
Wachana na mambo ya daktari, wewe ndio unafaa unijibu.
Ha?
Hapa daktari yako hapa?
Daktari akitupea mwelekeo,
Daktari yako hapa?
si tumemwacha
Tena wewe mzee wangu, kwani unanibeba ujinga aje hata kama nimekosa? Ona?
ngoja wewe
Ona ati nipe hawa watoto wawili hao wamebaki msichana na kijana na unipe document. Mimi nibaki wapi?
Haya sasa. Haya, ulitoa mimi.
Mimi nitabaki wapi? Ati yo sijui Melia watoto wawili nikae nao na document.
Umetoa mimi. Ngoja. Si umetoa mimi kwa kikao.
Na huyo baba yako sijui stepfather na hata hana adabu. Ati enda muongee upeane document. Mimi si mtu mjinga na uamuke hapa, ukiamuka hapa uende uambie baba yako mimi si mjinga.
Si umetoa mimi kwa kikao.
Ati nikupee document. We, usione kama mimi ni Mkikuyu mjinga.
Sasa wewe ni mrefu kabisa.
Wewe.
Wewe mrefu kabisa ya kuwa watoto.
We, mimi si Mjaluo bana, mimi ni Mkikuyu.
Rongo.
Usinibebe ujinga ati mimi ati nikupee document nitoke hivyo na barabara kama mjinga.
Na mimi ni
Mimi si Mjaluo. Enda uambie mimi si Mjaluo, mimi ni Mkikuyu.
Wewe kitu utafanya Mary.
Kwa hiyo boma yenu siwezi toka.
Wewe kitu utafanya
Ati oh, mara wacha watoto, mara sijui leta document.
documents
Mimi ni Mkikuyu. We, usinibebe hivyo unanibeba.
ukishapea daktari, ukishapea daktari mambo
Simpatii. Kama nampatia uniambie, Meli, nitakusamehe. Sasa naweza mpatie na njia gani?
Daktari ngoja, daktari akisema
Wewe mimi sione kama mimi ni Mkikuyu mjinga. Mimi nimekwambia uoe bibi wa pili kwanza na uoe kabila yako. Hata hawa wazazi wako wananichukia juu mimi ni Mkikuyu.
Kwanza sana sana
Mara wananiambia sijui Wakikuyu, sijui wanaingilia, sijui wameleta ukora huku.
sana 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 nikileta mimi nikiwa tu Mjaluo pap hiyo sasa
Mimi si Mkikuyu mjinga. Mimi ni Mkikuyu, siwezi peana mali hiyo ujinga ujinga wewe unafikiria wewe.
nimeharibu.
Mimi nimekupea ruhusa enda uoe Mjaluo wenu na hizi document siwezi kupatia.
Nimeharibu kila kitu. Sitaki kuchukua msichana mtu ambapo ngoja sitaki mimi
Huyu baba yako hata adabu hana, ati niachie ni watoto. Unajua naweza kupigia nduru ila ng'ata wewe. Unajua naweza kufanya aibu.
supige enda tu ulie tu pale.
Naweza kufanya aibu na nitoe hizi nguo zote nitupe nitembee hivyo.
Enda ulie tu pale watoto wako, pale watoto wako wako.
Wewe, mimi si Mjaluo wenu, mimi ni Mkikuyu.
Enda tu pale ulie pale na watoto wako wako.
Mahala sijui huyu, sijui ni Mkikuyu atoke kwa hii boma yetu. Kwani nikizaa watoto wote hawakuwa wanajua mimi ni Mkikuyu?
Ulikuwa Mkikuyu mzuri
Mimi naweza kufanya aibu ila ng'ata yote na ninaweza piga nduru saa hii watu wajae hapa.
lakini tangu shikane na nani?
Na unijibu hiyo swali ama nipige nduru watu wajae hapa.
Hakuna.
Usifanye hii Lang'ata watu wote wamejaa huku Lang'ata wakuje waangalie shida ni nini.
Yani ulitoa mimi pale kwa kikao, ngoja, ulitoa mimi pale kwa kikao ukuje nipigie nduru.
Wewe usione mimi ni Mkikuyu mjinga. Si ndio?
Ha?
Naweza kupigia nduru saa hii.
Ulitoa pale kwa kikao kuja.
Sasa mimi najaribu kukuambia, mimi naweza kupea document na njia gani?
Ha?
Mara ati wewe nipee document, daktari ataamua. Daktari ataamua kwani daktari amenioa?
Si, hapana. Mimi ndio nilikuoa.
Mimi nataka vizuri unijibu. Mimi hata sijakukataza mimi hata hii kwa boma yenu leo ndio nimejua, leo tukiwa hapa Lang'ata ndio nimejua hawanipendangi. Juu sijui mara sijui ukaoa sijui kabila gani sijui ukaoa sijui Kiambu. Kiambu inakujia wapi na doa?
Umejua hata mzungu mtu atazaoa, lakini tabia.
Sasa yeye anaingiza ukabila, si mara oh, sijui ukaleta watu wa Kiambu. Kwani watu wa Kiambu shida yao ni nini?
Hata mzungu mtu atazaoa, umenipata? Hata Turkana, hata Masai, hata Masai.
Sasa fanya hivi, niachie hizi document, wewe oa Mjaluo mwenzako.
Hapana, hapana, hapana.
Sitakuuliza.
Na sitawahi muuliza swali.
Mimi kwa upande yangu, Mimi kwa upande yangu sitakuachia documents, lakini daktari akisema. Daktari akisema nikuachie Ngoja, daktari akisema Sasa si nyumba iko?
Nakuuliza, nakupea hizi document nibaki wapi? Mimi nabaki wapi? Nyumba gani utaniachia?
Yeah? Yeah? Si nyumba iko?
Mimi nataka hata tukipea huyu daktari hizi document ni ile tu kumfurahisha, wewe uniambie Mary nimekusamea, nimekusamea, bado utaendelea kukaa wapi? Kwa hii boma. Hiyo tu kitu ndio nataka utamke. Ukitamka ni hivyo.
Niseme hivyo. Unataka niseme hivyo?
Unajua mimi naweza kanyanga hii kiti yake na nipige nduru huku kuote wewe.
Ngoja, na daktari je? Na daktari.
Wachana na daktari, daktari ni Mungu wako.
Daktari atasemaje?
Ako kama mama kanakuja hapo kamevaa nguo za ati daktari daktari we.
We, huyo ndio roho yangu. Ukitaka mali penye yani
Mama anakutokelezea tu akiwa amevaa hapo nguo za white anajifanya hapo malaika ndio ni aibu nini doa yangu.
Sumona vile ameleta watoto.
Mama amekaa tu hapo na tuguo twa white, yeye sasa ndio ananitawalia ati kwa boma yangu.
Ngoja. Sumona vile ameleta watoto.
Na kale kamkora kengine, kale kamsichana kalikuwa kanaitwaje?
Mahali penye
Kenya nilikupata nako airport, Kenya kaliniletea daktari.
Huyo msichana.
Kale kamkora, kale kasichana.
Wewe usicheze na huyo.
Hao ndio wamekuharibu akili. Kwanza huyo msichana siwezi taka kumuona na huyo ndio alikuletea daktari.
Huyo msichana ndiye amefanya sasa nimejua kila kitu kwa hiyo boma.
Mara sijui ati mara nilikuona kwa TV, sijui nikaona unaleteana ng'ombe daktari.
Alikuwa anakuwaga kwa TV.
Kasichana kamkora kamkora hivi, si ndio kalikuletea huyo daktari ameharibu hii boma.
Huyo msichana huyo.
Mara sijui nimeona unikujie airport. Kamsichana kamkora kamkora hapo keupe.
Basi yeye kwa
Mara sijui oh, sijui nitakuletea.
nguvu yake.
Huyo msichana ndio ameharibu hii ndoa yangu hapo kanaitwa nani yako kamsichana? Kale kamkora kamkora hivi keupe hivi karembo karembo hapo kamkora.
Huyo karembo huyo. Huyo ndiye ameleta daktari.
Kalienda wapi?
Yeah, Angie B.
Na nimekaona pale Lang'ata pale hivi.
Angie B Yes, ako pale. Si ako pale.
Kako ni kamsichana kamkora sana, siwezi taka kumuona.
Hapana.
Huyo hata tunafaa tujaribu vile tunaweza muua, hata yeye si msichana mzuri huyo.
Ndio umeona kama ngoja kama.
Mara yeye sijui.